Naam, nikukaribishe tena wewe unayetufuatilia hapa katika channel yetu. Leo tunayo scholarship nzuri sana. Scholarship hii itakupa nafasi wewe kwenda kufanya masomo yako nchini Marekani. Na fursa hii nimechoipendea, haina kigezo kile kwamba lazima umefanya testi za Kiingereza zile za standardized kwa maana ya TOEFL au Pearson au IELTS. Imewaiver kabisa kigezo kile cha Kiingereza hata kwa Tanzania. Kumbuka ni fursa ambayo inakufanya wewe ukafanya masomo katika chuo cha San Francisco Bay University nchini Marekani. Sasa tutakwenda kuiangalia, kuna vitu vya msingi ambavyo tutakupitisha tukavione. Tutakwenda kuangalia funding options available, scholarship, lakini tutakwenda kuangazia pia programs ambazo hiki chuo kinatoa. Kumbuka, endelea kutufuatilia, ni kwa hizi program hapa ni kwa bachelor degree na kwa masters pia. Kwa hiyo kama umekuwa na ndoto ya kwenda kufanya masomo yako nchini Marekani, anza na hii ya San Francisco Bay University. Karibu, nikukaribisha unayetufuatilia, kama ni mwanafunzi huko chuo, huko mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa mwisho, au umeshamaliza masomo huko nyumbani, unawaza ufanye kitu gani, basi fursa za scholarship ni fursa za muhimu za wewe kuangalia. Kama wewe ni mfanyakazi unataka ukaongeze elimu, basi ukurasa huu mahala hapa ni mahala sahihi pia pa wewe kuendelea kufuatilia. Kumbuka sisi tunaitwa PC1 Home Education Opportunities to All People. Tunajihusisha na nini? Tunajihusisha na ku democratize, kurahisisha, ku bridge gap ili wewe uweze kuaccess fursa za elimu, ili wewe uweze kuaccess education opportunities. Na education opportunities ambazo tunadili nazo ni pamoja na scholarships kama hizi ambazo tunaleta, lakini pia tunajihusisha na kuleta fursa zingine kama za grants kwa wanafunzi, fursa zingine kama za masuala ya internship, unataka kutafuta internship, unataka kutafuta volunteering opportunity kwa mwanafunzi, basi unaweza ukatufuatilia mambo ya skills development. Vyote hapa unavikuta katika channel yetu, na tunakuwa katika lugha ya Kiswahili. Tuna lugha mbili, kuna wakati tunafanya Kiingereza kwa wale wafuatiliaji wetu ambao wanatufuatilia ambao hawawezi kusikia Kiswahili, na tunakuwa na lugha ya Kiswahili kama hivi. Kwa hiyo ni utambulisho mdogo huu ambao nimekupa, na kumbuka kuna scholarship nyingi zinaendelea ambazo tumeshazichapisha hapa kwetu kwenye channel yetu. Kuna ile ya kufanya masomo yako katika chuo cha Sirindhorn International Institute of Technology ambao nao ni full funded katika nchi ya Thailand, ni full funded na tiketi ya ndege unalipiwa kila kitu. Ile scholarship inaendelea, deadline yake ni tarehe 31 mwezi wa 3. Kuna ile scholarship ya kufanya masomo yako nchini Australia chini ya ufadhili wa serikali ya Australia, nayo iko hapa, tumeshaichapisha, inaendelea. Iko scholarship ile ya kufanya masomo kupitia World Bank ikishirikiana na Japan. Scholarship hiyo ni nono, nayo inaendelea, tumeshaiweka hapo, unaweza kuifuatilia ili uweze kuiona, na ikikufaa unaweza ukaanza kufanya maombi. Kuna ile fursa ya kufanya masomo yako katika chuo cha Muhammadiyah nchini Indonesia. Iko hapo inaendelea, na link yake ya kuomba iko chini hapo. Bado kuna ile scholarship ya kufanya masomo yako katika chuo nchini Singapore, nayo iko hapo, tumeshaichapisha, inaendelea, unaweza ukaomba. Bado kuna ile fursa ya wewe kufundisha Kiswahili nchini Marekani, na fursa ile ya kufundisha Kiswahili nchini Marekani tumeshaiweka hapo, nayo inaendelea na muda bado upo wa kutosha. Kwa hiyo tuna imani unaweza pia ukaiangalia, ukaiomba, ni fursa nzuri sana. Kwa hiyo kuna fursa nyingi tunazileta hapa kwa ajili yako wewe. Bado kuna elimu nyingi sana ambazo tunaziweka sisi hapa kwa sababu tunataka kukurahisishia zoezi. Kuna fursa nyingi ambazo tunaziweka hapa, kuna elimu nyingi ambazo tunaziweka hapa ili kuweza kukurahisishia wewe. Bado kuna video ambayo nimeweka nikiwa naeleza mambo ya muhimu ya wewe kuzingatia wakati wa kuomba scholarship, specific considerations. Iko video hapo, kama unapata changamoto utaisikiliza. Lakini pia kuna video nimeweka nikiuliza, nikiangazia mambo ambayo yanakutatiza au yanakukwamisha wewe katika uombaji wako wa scholarship. Na kuna video ambayo iko hapo nikieleza maandalizi kwa maana ya preparations katika kuomba scholarship. Utaweza kuisikiliza ili uweze kufanya maandalizi hayo na uweze kuingia kwenye mchakato huu Salama kabisa. Lakini pia kuna video hapo nimeeleza siri ya kutumia email ya baridi. Kuna email ya baridi inatumika katika kutafuta scholarship, katika kuomba scholarship. Kuna siri ya kutumia email ya baridi au cold email, na utaweza kuiangalia video hapo nikieleza namna unavyoweza kutumia hiyo siri. Lakini kuna mbinu rahisi za kuomba recommendation letter. Nimeandika hapo, uwe umeshamaliza chuo kwa muda mrefu, uwe bado uko chuoni, kuna mbinu, kuna siri ambazo unatakiwa uzitumie ili uweze kuomba barua au recommendation letter kutoka kwa walimu wako. Na kuna video pia nikieleza namna ambavyo wewe unakuwa na hofu, unakuwa na wasiwasi inapokuja swala la kuomba scholarship. Kwa nini una hofu? Kwa nini una wasiwasi? Wasiwasi huo nimeuondoa kupitia mambo muhimu ambayo nimeangazia katika video hiyo. Utaisikiliza na utapata mambo ya kujifunza. Lakini kuna mbinu za kupunguza au kuepuka kabisa maombi yako ya scholarship kukataliwa au kuwa rejected au dealing with rejection. Nayo nimeweka hapo, unaweza ukaisikiliza ili uweze kupunguza au kuondoa kabisa kuwa rejected. Na kuna wale ambao ni wafanyakazi wako busy na kazi zao au wako busy na majukumu ya familia na wanajikuta mchakato wa kuomba scholarship unakuwa kwao ni mgumu, na wakati mwingine wanauacha, wanaona kama vile wao hawakidhi vigezo. Sasa kama uko busy na majukumu ya familia au na kazi, kuna video nimeeleza namna ambavyo unaweza uka strategize, ukaweka mikakati madhubuti ya kuomba scholarship na ukafanikisha. Baada ya utambulisho huo, sasa tunaendelea na hii fursa katika chuo hiki cha San Francisco Bay University. Moja kwa moja nataka tuende hapa kwenye, kwanza nataka tuende kwenye academics tuangalie wanatoa program zipi. Kwenye academics hapa wana School of Business, wana School of Engineering, wana General Education, wana English as a Second Language, wana Professional Education, wana vitu vingi, na mimi nataka niende kwenye hizi school moja kwa moja. Kwa kufungua hii School of Business. Kwa hiyo kama wewe ni mtu wa program zinazohusiana na mambo ya business, kwa hiyo School of Business katika hiki chuo itakuwa ni eneo lako sahihi. Kwa hiyo better place to think about a business, ni mahala pazuri kabisa kufikiri kuhusu biashara. Na hizi our programs, kuna mambo mengi hapa ambayo ukipitia utakuwa unaweza kuyaona. Kwa hiyo wana masters of business administration, wana master of science in business analytics, wana master of science in data analysis, data science, wanazo program hizi hapa katika hii school. Kumbuka tukimaliza hii school tutakwenda kuangalia kama wana school nyingine au kama wana program zingine. Sasa wanasema our programs, the educational programs prepare individuals to make a sustained contribution to organization and society. Unaweza kwa sababu wewe ndio programu yako, unaweza ukapitia kujua zaidi. Naweza kupitia kidogo hii Master ya Business, Master of Business Administration, earn your degree online or on campus. Kwa hiyo leverage Silicon Valley's network to transform your career in data science. San Francisco Bay University offers a significant number of scholarships. Hiki ndicho ambacho niko interested. Wana offers a significant number of scholarships. Unaona? San Francisco Bay University consistently lowers the costs of its programs by offering scholarships. Kwa hiyo wana offer scholarship opportunities. Na hichi ndicho ambacho nataka nikuonyeshe for its new students body. So it is an excellent opportunity to earn a degree with a little to no tuition costs. Kwa hiyo little to no tuition cost. Program unaweza ukaiangalia hapa nani yake, structure yake au curriculum yake, accreditation, scholarship and grants. Kwa hiyo wana 100 scholarship percent, tuition fee 0, 75 grant. Unaona, hizo zote ni benefit ambazo unazipata wewe katika hiki chuo kwa kuomba hiki chuo. Kwa hiyo unaweza ukaomba program kati ya hizi ambazo tumeziona hapa kwenye hii school, Master of Business Administration, Master of Science in Business Analytics, provided una background ambayo inafanana, ambayo inakidhi. Master of Science in Data Science.
Baada ya kuangalia hiyo school, nataka tuangalie School of Engineering kwa haraka haraka. School of Engineering, fit the opportunities and experiences, empower your future. Katika hii school wana BSc, Bachelor of Science in Computer Science, wana MSc in Computer Science, wana MSc in Electrical Engineering. Kwa hizi ni program ambazo unaweza ukaziomba katika hii school. Hii school. Na je, funding ipo? Ngoja tuone labda BSc ni Computer Science bachelor degree. Bado wanasema wana scholarships opportunities. Naona na kupitia San Francisco Bay University's program hii inaweza kuandaa katika mambo ya Python programming, artificial intelligence, data science, cyber security, networking. Kwa hivyo grants covering, naona kuna grants, kuna scholarships. Hiki ndio kitu ambacho mimi nakuwa interested nacho kuhakikisha kwamba wewe mfuatiliaji unapata fund, unapata fedha kwa maana ya kuweza kutimiza ndoto yako ya masomo. Kwa hiyo program hizi ziko funded, wanazo hizo opportunities za kufund za scholarship. Baada ya kuangalia hizo program, tuangalie kidogo, twende specifically kwenye scholarship. Kuna requirements for degree program, kuna taarifa ambazo unaweza ukapitia hapo ukazisoma. Twende hapa kwenye scholarship. Aha, wow, hapa scholarships. Kuna testimonies hapa, kuna shuhuda. Nafikiri huyu dada anashuhudia. Huyu Kanim anashuhudia, anasema the scholarship from San Francisco Bay University has been a game changer for me. It has alleviated the financial burdens and allowed me to focus on my studies with unwavering determination. Kwa hiyo anatoa ushuhuda juu ya scholarship hii ya San Francisco Bay University. Ziko testimonies nyingi nadhani hapo naona pia kuna huyu kijana anasema, as a graduate student majoring in computer science, receiving this scholarship has been an incredible blessing in my academic journey. Naye anatoa testimony, anatoa ushuhuda. Kwa hiyo kuna testimony nyingi za watu wakishuhudia scholarship hii ya hiki chuo. Kuna huyu Kushali naye unaweza kupitia. Kwa hiyo hapa kwenye scholarships kama tulivyoona, kuna undergraduate student scholarships alafu kuna graduate student scholarship. Kama tulivyoziona zile program kule, kuna zile za undergraduate, yani kwa maana ya bachelor degree, na kuna hizi za graduate studies kwa maana ya masters. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba San Francisco Bay University will assist you in reaching your goals. Wanasema undergraduate scholarships aim to enhance your campus community. Kwa hiyo scholarships by ensuring that no deserving San Francisco Bay University student faces financial obstacles. Wanahakikisha kwamba haupati changamoto za kifedha. Taarifa hii pia ni the same as for graduate students, lakini pia wana continuing students. Guys, kwa hiyo nadhani unapata kuelewa ni kitu gani naelezea kuhusiana na hizi fursa. Nataka tuangalie sasa, tuangalie deadline, tuangalie application deadline. Tuangalie application deadline. San Francisco Bay University accepts the applications throughout the year to admit students into spring, summer, fall semesters. Wana hizi zote, wana spring, wanafanya spring admission, summer na fall semesters. Oh wow, application deadlines, tuition deposit deadlines. Semester kwa wale ambao wanataka kuomba kwa ajili ya spring semester, manake hasa international na COC itakuwa nini? Continuing of studies, continuation of studies. Wale ambao ni continuation of studies. Okay, international ambao ndo wewe ambaye unafuatilia, ambaye unataka kuomba, na wale ambao ni continuation of studies. Kama unataka kujoin semester, spring semester, deadline ni Oktoba 15. Kwa hiyo bado kuna muda wa kutosha. Kama ungetaka summer, nafikiri umeshachelewa kwa sababu deadline ilikuwa tarehe 15 kwa mwaka huu. Fall semester, unataka kujoin fall semester, bado nao muda wa kuomba June 15. Nimekuwa interested hapa kwa sababu international, sijataka kuangalia hapa kwenye local student, lakini hapa online modality pia unaweza kuangalia kama unataka kuangalia hizo continuing education. Kwa hiyo unaweza ukaona deadline kwamba muda bado upo na unaweza ukaanza mchakato.
Kuna kitu kingine hapa ambacho nimekiona hapa cha msingi hapa kwenye admission. Ngoja tuone undergraduate admission na graduate admission. Unaweza ukaja kwenye hizi nani moja baada ya nyingine kutegemea unatafuta kitu gani. Graduate admissions. So the admissions team considers applicants nani academic as well as academic accomplishments. Kwa hiyo unaona kuna kuwa na holistic review for nani academics and academic accomplishments. Kwa hiyo yale ambayo umeaccomplish academically na yale ambayo umeaccomplish ambayo sio katika academics. When evaluating applicants' potential for success in San Francisco Bay University graduate program. In certain circumstances, the academic team may also need to interview certain applicants. Kwa katika baadhi ya mazingira wanaweza kahitaji ku interview. Applying for graduate program is as simple as, unapokuwa unaomba ni rahisi. Review requirements, kwa hiyo unaangalia requirements wanahitaji nini. Submit application, send your document, unatuma documents zako. Application checklist. Kwa tuangalie kwa international student. Kwa hiyo hii pia hata kwa yule ambao unafanya graduate program F1 international applicant checklist. Hapa ndiko nakuwa nasema required documentation, official transcripts, unakuwa na official transcripts zako. Unakuwa na katika official transcript, kwanza required documents, kuna official transcript, kuna degree or diploma, kuna foreign credential evaluation analysis report, kuna evidence of English proficiency for non-native English speakers, ushahidi kwamba unaweza kumudu kuwasiliana katika lugha ya Kiingereza. Kuna hizi test TOEFL zimeelezwa nyingi, lakini mimi nimependezwa na wameondoa kigezo cha a degree and at institution in which the language of instruction is strictly English, ambayo nasi Tanzania tunakuwa considered kwamba ni nchi ambayo mfumo wake wa kufundisha wa elimu ni katika lugha ya Kiingereza. Kwa hivyo utaona na sisi hapa tutakuwa tumetajwa hapa. Tanzania iko hapa. Kama wewe ni Mkenya, Kenya iko hapa. Kama wewe ni mtu mwingine ambaye anatufuatilia ambaye anafahamu Kiswahili, naangalia kama nchi yako iko hapa. Lakini kwa Wakenya ambao wanaweza kusikia Kiswahili na Tanzania na Waganda baadhi wanaweza kusikia Kiswahili pengine, unaweza sasa kuomba bila kuhitajika kwamba lazima uwe na cheti. Financial support document. Provide a recent financial support document indicating a minimum amount of available to pursue your studies in the first academic year. Only one on any one of the following: a current bank letter and a bank statement, a loan letter from a lending institution, copies of fixed deposits. Hii nao ni muhimu pia. Additional suggested indicators for potential success at. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni rahisi sana kufanya maombi katika hiki chuo. Kwa unakuja hapa apply for admission, then unaendelea. Na bahati nzuri kama unapitia changamoto hapa, unawasiliana moja kwa moja na hawa watu, na pengine kama unapata shida kuwasiliana nao unatuuliza na sisi hapa tunakuelekeza. Kwa hiyo ilikuwa ni kwa graduate, lakini pia kwa undergraduate utaweza kuja kuangalia mambo ni yale yale, grants and scholarships and grants. Kwa nadhani fursa hii unaweza ukaichukua na ukatimiza malengo yako, ukatimiza ndoto yako. Sisi PC One Home Education Opportunities to all people. Tunayo furaha kuona kwamba wewe unatufuatilia na tayari tumekuwa sehemu ya kufanikisha wewe ndoto zako za kupata scholarship, kwenda kufanya masomo yako na kuishi maisha ambayo ni ya ndoto yako. Endelea kutufuatilia, tukukumbushe uendelee kushare content zetu, kushare fursa hizi, kusubscribe, tuulize lakini maswali, changamoto unayopitia, na utaratibu wa kutuuliza ni rahisi. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea au kama hujasubscribe, unaanza kwanza kwa kusubscribe, kwa sababu unapo subscribe unakuwa umetupa nguvu, unakuwa umetusupport kwa commitment ambayo tunaifanya.
Na baada ya kusubscribe then unatuuliza swali unalotaka kutuuliza. Nikutakia kila la heri, endelea kutufuatilia, tunazidi kuzileta fursa hizi mara kwa mara, lakini pia tunazidi kuleta mikakati, mbinu, tricks zinazotumika katika kushinda scholarships mbalimbali. Kwa hivyo endelea kutufuatilia ili uendelee kunufaika na huduma zetu. Kila la heri.